Alivyofunga alifurahi sana, akaona kwamba ile njia sasa ya yeye kufanya vizuri imefunguka.
Okay, na aliyepewa tuzo ya mchezaji bora ni yule ambaye msimu uliopita pia alifunga mabao 16, Jean Ahoua. Mwanzo wake kwa mchezo wake wa kwanza unaozungumziaje?
Kwa sababu hata ukija hapa ukiwa mwanasoka utakaa utamwangalia yeye na Elia Mpanzu leo alistahili kuwa nafasi hiyo, lakini ukiangalia kinamba Jean Charles Ahoua pamoja na lile goli pia kuna vitu vingi amevifanya vikubwa, kwa hiyo alistahili. Kwa hiyo wale watu ambao wananuna yeye kumuona akiwa hivyo, basi waendelee kuona, lakini vitu vinachezwa uwanjani na si uchochoroni, watu wote wanaona macho yao. Kwa hiyo anastahili na amestahili leo kupata tuzo ya uchezaji bora.
Beki Lushain amekuwa anapiga pasi za uhakika ambazo zinafika, ukiwa ni mchezo wake wa kwanza na ni miongoni mwa mabeki ambao wanafanya vizuri. Yeye unamtazamaje na mchezo wa leo namna ambavyo amecheza?
Kwanza Simba tuna bahati ya kupata mabeki wazuri sana tokea enzi hizo. Kwa hiyo hapa tunakwenda baadaye tu, mfano tukija kusema yule Enonga Baka ambayo baadaye akawa na kisigino kibovu na nini, aliingia tu kwenye mtego wa watu wengine. Lakini tukaja mzee wa pasi fupi Chefondo Maloni, wote ni mabeki wazuri, lakini waligia wakaharibika. Kwa hiyo kwa Simba kwenda kutafuta usajili wa beki mzuri, hiyo viongozi wanaweza, na kweli tumempata beki mzuri. Kwa hiyo tunatarajia makubwa kwake, lakini umeona anapiga pasi, tackling nzuri. Na pale ukiangalia sio vile tu kusiziza. Kule nje kuna kina Wilson Nangu, leo Nangu kaingia ujue. Akaenda akafanya vitu watu wakaona, kapiga tackling moja ambayo ilikuwa ya mtu kwenda kufunga baada ya beki wetu mmoja kufanya makosa. Akapiga tackling ya maana, akachukua mpira ukabaki kwake, na vitu vile ndio vilofanya tumsajili. Kwa hiyo ina maana kuhusiana na ukuta sasa hivi sie tuna ukuta mnene kuhakikisha kwamba hata huyu akiwa hayupo huyu atafanya vizuri.
Kwenye eneo la ushambuliaji, unadhani ni kipi ambacho inabidi kiongezeke? Kwa sababu ukiangalia magoli yote yaliyofungwa leo, ni mmoja tu ambaye amefunga mshambuliaji, mmoja limefungwa na kiungo afu jingine likifungwa na beki.
Tokea tunarudi huko nyuma tulivyokuwa tunakuja, Charles Ahoua ndo alikuwa anafunga mara kwa mara, anafunga mara kwa mara. Mfumo wetu wa kucheza ule mpira ni upo ambayo tunakupress, tunakuja na mabeki wanakuja. Kwa hiyo ina maana yoyote si atakao kufunga sawa. Ndio maana kwenye sisi unaona huyu anaweza kuwa na goli 13, 12, 13, 9. Ina maana kila mtu, kwa sababu wowote wanakuwa wanakuja kwa ajili ya kufunga. Kwa hiyo kuhusiana na kufunga, sisi kama mashabiki tunataka tu mtu afunge, lakini hatumtaki mmoja awe anafunga huyo huyo. Hapana, yoyote atakayefunga ni sawa. Lakini kwa striker sisi tunahitaji sasa, kama mfano tumemsajili Sora, tumemsajili Mukwala, tukiwaona wanafunga huwa tunafurahi kwa sababu wale wameletwa kwa kazi moja tu ya kufunga. Lakini hatusemi kwamba Kibu asifunge, Elia Mpanzu Kibisawala asifunge, au Morris Abrahamu amekuja mtaalamu wa kupiga mashuti nje ya 18 asifunge. Tunahitaji wowote atakayefunga, sisi tutakuwa furahani tukimuona anafunga. Kwa hiyo kwenye swala la ufungaji, sie tunachotaka ni tupate matokeo tu. Tunajua ligi sasa hivi ni ngumu, timu zote zimejipanga, ngonjera ngonjera sasa hivi hakuna. Kwa hiyo tunachoona sasa, tunakuwa kila mechi tutaenda kupambana ili tupate matokeo.
Furaha ya pointi 3 kwenye mchezo wa ufunguzi msimu wa 2025-26, kwenu mnaipokeaje na mnadhani itakuwa na mwendelezo au
Sisi matarajio yetu kila mechi tushinde, na ili tuchukue ili kombe, kwa sababu tumelipania. Tuna uongozi mpya pale umekuja, lakini bado tupo chini kidogo, ambayo tunasema kwamba tupo kwenye unyonge, tunahitaji kufanya makubwa tu, lakini tuna usajili mzuri umefanyika. Kwa hiyo ina maana kwa pressure ambayo ya baadhi ya watu wetu wakiwa wanaweka, ina maana tukiwa kitu kimoja Simba tutaenda kufanya vizuri. Naamini sasa tunakuwa kitu kimoja kuhakikisha kwamba Simba inasonga mbele. Kila mwana Simba sasa hivi atahakikisha anaipa support timu yake kwa njia yoyote tu, kuhakikisha kila mechi tuchukue pointi 3 na si kingine.
Kwenye mwanzo wa burudani, zile burudani ambazo zilianza kwa watani wenu za jadi dakika 90 na burudani za leo, kuna tofauti yoyote ambayo umeiona Mzaramo?
Kwenye mechi ipi labda?
Mechi ya ufunguzi kwa watani wenu wa jadi jana na nyinyi mmefungua leo, wote mmeshinda 3-3.
Mechi ya jana.
Na kila mmoja kaondoka na clean sheet.
Tumeona na wengi uzuri wake wachambuzi wameona wapi kulikuwa na ugumu, lakini wapi kulikuwa na uwepesi. Tumeona jana watoto wa Pamba wamekuja sio vile kama walivyokuwa wanazaminiwa, ukija kumpiga 6-7 kawaida. Jana wamekuja wameonyesha ndinga, na pale ndo hawajafanya mazoezi siku moja. Tumewaona kina Najim Musa wakigusa mali, kina Kevin Nashon wakigusa mali, wamefanya vitu vikubwa, wanafanya tackling ndani, walikuwa vizuri. Uzoefu tu na ugeni labda kwa hivi ndo umewafanya wakafungwa, lakini dakika 45 za kwanza jamaa walipigwa pingu za kutosha na kuhakikisha jamaa wanawaplesi na kufika eneo lao la 18 na kufanya vitu ambavyo vilivyokuwa sio sahihi, lakini walifika kila wakati.
Timu zote ambazo zinawakilisha mechi za kimataifa tunasema kwa Tanzania zimekuwa zikifanya vizuri kwenye mechi za mwanzo, na miongoni mwa timu hizo pia Simba na wao wana kibarua kingine kwenye mchezo ujao. Kuna matumaini yoyote katika mechi ijayo?
Mimi kama mimi nikiangalia kiukweli sasa hivi ukimwangalia Azam yuko moto, kasajili vizuri, ndio maana nasema hii ligi itakuwa ngumu sana, lakini ukimwangalia Singida kasajili vizuri, yuko vizuri. Kwenda kupata matokeo nje ya Tanzania usifanye masiala. Kwa hiyo hapa ninapoona kabisa kama sisi wa Tanzania timu zote sisi tuloingia kwa hii hatua ya kwanza, mguu mmoja wote tushatambuka kwa ajili ya kwenda raundi nyingine. Kwa hiyo hii ya kwanza nadhani hii kwetu ishaisha. Kwa hiyo tutakwenda tu kumalizia, lakini twende kwenye hiyo raundi nyingine ndo tutajua halisi nani anakwenda kwenye makundi na nani haendi kwenye makundi. Lakini niseme tu siku zote klabu yetu ya Simba ndio baba wa michuano ya kimataifa. Sisi kwenye jambo la kimataifa kuingia robo fainali, kama tuko sitting room tunavuta sigara, au tuko sisi kuingia robo fainali kama tuko sitting room kwetu tunakula chakula, labda tunavuta sigara, tunaangalia TV, lakini malengo yetu ni kule kile. Lakini kuhusiana na robo fainali kawaida, hao wengine ndo inakuwa ile nyatu nyatu, aidha waende au wasiende mtihani. Sasa kwenye raundi ya pili unaweza kujua kuna wengine wanaweza wasiende hata kwenye makundi. Lakini jitihada yao na mpira wao ndo utawafanya waende. Lakini kuhusiana na Simba kwenye hiyo tuko sitting room sisi robo finali. Tutasubiria tu huko kwingine tukapambane zaidi.
Kwa namna ambavyo sasa ligi inaanza sasa, una picha ya top 4 ambayo unayo Mzaramo ambayo unaweza ukaitaja?
Sasa hivi ni ngumu kwa sababu tukikaa tukiangalia timu nne zinajulikana zipo, lakini pia wanapataga ugumu wakikutana na wenzao wakiwa kwao. Unakwenda labda unaenda kukutana na Fountain Gate yuko nyumbani, lakini unakwenda unakutana na Mashujaa yuko nyumbani, wanapataga tabu hao hao unaowaona. Kwa hiyo tunajua tu, ndio maana mimi nasema tunatakiwa kupambana kila hatua ili mradi kuhakikisha pointi 3 tunapata.
Shukrani sana.
Haya, asante sana.